Filamu na kuitoa ngazi moja kuipeleka ngazi nyingine ya juu kabisa. Shindano la Tanzania Movie Talents itazunguka Tanzania nzima kikanda kutafuta vipaji vya waigizaji, hasa wale ambao hawajawahi kupata nafasi. Shindano hili litafanyika kanda gani? Kwanza tutakwenda kanda ya Ziwa ambako mashindano yatafanyika mkoa wa Mwanza na Kigoma. Kisha kanda ya kaskazini yatafanyika Arusha. Kanda ya kati itakuwa ni Dodoma. Kanda ya kati ya nyanda za juu ya kusini zitakuwa ni Mbeya. Kanda ya kusini ni Mtwara na kisha kanda yetu ya pwani itakuwa Dar es Salaam. Huu ndio utakuwa mzunguko wa kwanza wa mashindano yetu, yaani usahili wa Tanzania nzima kikanda. Baada ya hapo tutapata raundi ya pili. Katika kila kanda tutapata washindi watatu ambaye kila mmoja atapata zawadi ya shilingi 500,000. Washindi wale watatu kutoka kila kanda jumlisha watano kutoka kanda ya pwani, kwa sababu tunajua kama tunavyojua Dar es Salaam watu wengi wanafanya sana na wanapenda tasnia ya filamu na wanataka waigize.
Hao ambao wanasifika wana majina lakini hawakupata nafasi. Kwa hiyo upendeleo maalum umetolewa kwa vipaji ambavyo bado havijajulikana, ambavyo tutakwenda kule maeneo yao na kuviibua na kuvileta huku. Tofauti na event zingine zilizofanyika za kutafuta wasanii, hii itakuwa ni kubwa na judgment itakuwa fair, kwa sababu tutaangalia vitu vingi sana sana kuhakikisha kwamba tunampata yule star atakayeambulia donge la shilingi milioni 50. Training ya tofauti na judgment zingine pia, watakapokuja wale washindi wa kanda zao walipotoka, tutafanya training katika nyumba, watakuletwa walimu, watakuja wasanii tofauti kuwatengenezea confidence kwa ajili ya kuwapa motisha ya mapambano. Kwa hiyo training pamoja na training, judgment zetu zitakuwa za aina mbili, zitakuwa za script, zitakuwa za paraguzi na vile vile zitakuwa za kutengeneza short dialogues katika kuzikodi, ambapo tutampata mtu ambaye tutachangia sisi kama majaji, pia atapigiwa kura na wananchi. Sasa hapa tutakuwa tumempata yule kile kipaji halisi, ambapo pamoja na mengine yote kama alivyozungumzia kiongozi wangu hapa ni kwamba pamoja na yote hayo atapata milioni 50, lakini pia watafanya filamu ya pamoja wale top 10. Kwa hiyo huu ni upendeleo maalum, ni fursa ambayo Proin Promotions inakwenda kuibua vipaji vya Tanzania na sekta nzima ya filamu nchini.